Hali gani mwanafunzi wa darasa la umeme? Karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupiga wiring chumba kimoja. Nikwambie tu tayari nilishawahi kufundisha hapo nyuma kabisa, lakini leo hii nimerudia tena darasa hili kwa wale wanafunzi wapya ambao wamejiunga na YouTube hii ya darasa la umeme, na watu ambao watakuwa wanafanya kazi leo ya jinsi ya kupiga wiring chumba kimoja pamoja na switch socket ni hawa wanafunzi wangu ambao wanapatikana darasani kwangu. Nikwambie tu wana wiki moja tu tangu wajiunge na darasa, lakini leo wameweza kupiga wiring chumba kimoja pamoja na switch socket. Nikwambie tu karibu sana kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam ambaye unahitaji kujua umeme, basi karibu sana katika darasa langu ambalo linapatikana Temeke, Dar es Salaam. Ukifika Temeke tu ulizia Pile, ukishafika Pile utakuwa umeshafika darasani kwangu. Nikwambie tu unaweza ukanipigia simu kwa namba hizo hapo chini ambazo unaziona, lakini pia namba hizo hizo unapatikana WhatsApp. Kwa hiyo karibu sana, kama una kazi yako unataka kufanyiwa na mimi, karibu niambie, nitakufanyia kazi yako kwa ustadi wa hali ya juu. Haijalishi kazi ya aina gani, kazi yoyote ya umeme, iwe 3 phase, single phase, solar generator, wewe nipigie simu, Mwalimu Mtema nitakuja kukufanyia kazi yako nzuri na ya kuonekana. Okay, nikukumbushe tu darasa la WhatsApp linapatikana namba zangu hizo hapo chini. Kwa gharama nafuu sana utaweza kujiunga. Lakini pia kwa wewe ambaye unahitaji flash yenye full tutorial ambao mko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, basi flash ipo, nimeiboresha, ina madarasa mengi mazuri ambayo ukiangalia basi utaweza kufanya kazi mahala popote. Sawa eh? Tuenze tu tuwaone wanafunzi hapa jinsi gani walivyoweza kufanya wiring yao ya kupiga chumba kimoja pamoja na switch socket. Sawa? Okay. Hapa kama unavyoona walishaweka bomba zao vizuri, na hapa walikuwa wanaenda kufanya connection, na huyu pia alikuwa anafunga holder. Nikwambie tu kufunga holder ni simple tu, unafunga sehemu yoyote waya wako wa live pamoja na neutral. Sawa? Hii pia ni one gang ambayo tutaitumia kwa ajili ya kuwasha taa hiyo hapo moja. Nimekwambia ni chumba kimoja. Sawa eh? Na hii pia ni isolation tape ambayo tutafanya connection alafu tutapiga tape. Kama unavyoona hapa, hawa ni vijana ambao wana wiki moja tu. Sawa? Wanafunga hiyo wiring hapo ambao unaiona. Kwa hiyo wewe pia ambaye hujapata bahati ya kuja darasani, kupitia darasa hili pia nao utaweza. Sawa eh? Unisikize tu vizuri. Hii ni waya ambayo anaiunga imetoka moja kwa moja katika supply. Supply nikizungumzia ni waya ambao unaingiza umeme. Sawa? Kwa hiyo nyekundu ya supply ameiunga hapo na nyekundu ambayo imekuja kwenye switch. Tumeelewana? Nyekundu ya kwenye supply ameiunga na nyekundu inayokuja hapa kwenye switch. Tumeelewana eh? Na baada ya kuifunga nyekundu hiyo, kitu ambacho kinafata ni kwamba hapa katika switch hii hapa ambayo unaiona kuna waya mbili. Nyekundu moja imetoka kule kwenye supply ambayo imeungwa, yani kwenye umeme. Alafu nyekundu moja hii imetoka hapa inaenda kuwasha taa. Maana yake baada ya kutoka hapa itakuja kwenye holder moja kwa moja. Sawa? Kwenye holder inapitia wapi? Maana yake itapita kwanza kwenye junction box. Baada ya kutoka kwenye junction box itapita moja kwa moja tena kwenye nini? Kwenye holder. Hiyo waya ambayo inawekwa hapo ni waya ambayo inatoka kwenye holder. Maana yake katika zile waya zako ambazo zimebaki hizi hapa, umeona? Ni waya mbili. Waya ambayo imetoka katika switch na waya ambayo imetoka kwenye holder, maana yake ni nyekundu. Sawa? Zote zitafanya nini? Zitaungwa pamoja kama hivi ambavyo inavyoungwa na mwanafunzi wangu huyu. Sawa? Nikwambie tu ana wiki moja tangu amekuja hapa akiwa hajui chochote. Sawa eh? Kwa hiyo baada ya kutwist hivyo atakuwa amemaliza upande wa switch. Waya zote za kwenye switch zitakuwa zimeshaungwa vizuri. Sawa? Na baada ya hapa sasa Itabaki waya mbili, zitabaki neutral mbili. Neutral moja imetoka katika upande wa supply na neutral moja imetoka katika upande wa taa. Sawa, manake hapo sasa utakuwa umeweza kupiga wiring chumba kimoja. Tofauti ya chumba na hapa kwenye ubao ambao tunafanya sisi kazi ni hivi. Kwenye chumba ongezeko litakuwa ni urefu wa waya, sawa, lakini wiring ni hiyo hiyo. Hapa waya zetu ni fupi kwa sababu tunafanya practical tu katika ubao, lakini ukienda katika nyumba ya kawaida usipagawe na urefu wa waya. Mahala ambako itakuwa inakaa switch mpaka itakapokaa taa ni sehemu mbali tofauti na hapa ambako tumefanya sisi. Lakini ukiweza kufanya hivi, maanake katika nyumba itakuwa ni rahisi kwako, unaongeza tu urefu wa waya, inaenda kukaa switch na unaunga kama hivi ambavyo mimi naelekeza. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hii ni switch ambayo tayari ameshafunga. Katika hii switch ukigeuza hivi, kuna common ambayo iko hapa juu. Sawa, kuna common waya ya juu, hiyo ni waya yenye moto inaingia hapo juu, ndo common, na chini inatoka switch wire. Nikwambie tu kwenye switch mara zote huwa hakuna neutral. Sawa, kwenye switch zote zinakuaga ni nyekundu. Nyekundu moja huwa inasubiria umeme. Utakapobonyeza ile switch yako, maanake umeruhusu umeme, umeme utakuwa umekuja katika upande wa pili wa waya. Sawa, umeme ndo utabeba pale, utapeleka katika nini? Katika taa, na taa itawaka. Na hapa kama unavyoona, hii ni supply. Hapa tuna live na neutral ambayo hii ndio itaenda kama ni kwenye main switch yako, au ukatafuta switch socket. Ukichomeka hapa, manake umeme utaanza kusambaa katika wiring yako ambayo umeifanya. Tumeelewana? Lakini hapa sisi haitutoshi, tumeamua kuweka na switch socket. Sawa? Hii ni socket, switch socket ambayo katika chumba kimoja huyu mteja wako labda anahitaji kuchaji simu, kuangalia TV pamoja na kuwasha taa. Kwa hiyo taa sisi tayari tumeshafanya nini? Tumeshamwekea. Hii ni waya ambayo tumeiweka hapa. Waya hii ambayo tunaiweka hapa ni live pamoja na neutral. Sawa? Live na neutral zinaingizwa hapa, na nikwambie tu usije ukafikiria kwamba hakuna umuhimu wa earth katika upande wa neutral. Katika upande wa socket, earth ni muhimu sana. Earth ni muhimu kwa sababu unapokuja kutumia vifaa vyako bila kuwa na earth, manake earth itasababisha wewe kupigwa na shoti muda wote. Tumeelewana? Kwa hiyo hapo waya zimeingia hapo na switch socket tutaifunga. Socket kuifunga ni rahisi. Sehemu ya L utaweka waya mwekundu na sehemu ya N utaweka waya mweusi. Tumeelewana mwanafunzi wangu eh? Karibu sana katika darasa langu ili uweze kuwa fundi mzuri. Mzazi wewe ambaye unatazama video hii, mlete kijana wako hapa. Hapa atakuwa fundi, ataweza kujiajiri. Ile gharama ya matumizi ambayo unampa kila siku itapungua baada ya miezi minne mitano, ataweza kufanya kazi ya umeme mwenyewe. Sawa eh? Mimi naitwa Mwalimu Tema, nikwambie unaweza ukanifollow Instagram darasa_la umeme. Asante sana, niwatakie siku njema.